Sogea pale. Kama tunavyoona jeshi na record, naona jeshi Harmonize akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang, na yeye akiwasili kwenye msiba wa MAUNDA hapa maeneo ya makaburini ya ametupia nguo kali kabisa za Ramadhan Karim Harmonize, yeah. Naye amekuja kutoa heshima zake kwa MAUNDA. Jabranti tunamwona Chidi, tunaona Munyama pia, yeah. Hii inaonekana ni moja ya heshima kubwa aliyokuwa nayo dada yetu MAUNDA kwenye tasnia nzima ya music mpaka leo hii tunaona Harmonize naye akiweza kuonyesha moja ya uwepo wake katika msiba huu. Tunaona timu nzima ya King Konde Gang ikiweza kuwasili hapa Harmonize. Ya, kama tulivyokuambia tutakuletea matukio yote ambayo yanaendelea kujiri kwenye msiba huu kutokea maeneo ya Kigamboni kuja kumpumzisha dada yetu mpendwa kabisa MAUNDA kwenye safari yake ya mwisho. Tunaona Charles Baba naye akiwasili. Mlela naye tunaona pale akiweza kutokea kwenye moja ya tukio kubwa la kumpumzisha mpendwa wetu MAUNDA. Yeah. Hebu ngoja nikazungumza naye kidogo Mlela juu ya hiki ambacho kinaendelea hapa maeneo ya makaburini ya. Salamu alaykum brother.
Waalaikum salaam.
Pole sana.
Asante sana.
Ya, tukio la kuondokewa na mpendwa wetu dada yetu MAUNDA ZORRO, kwako ulipokea ukiwa wapi?
Nilipokea nikiwa nimelala nyumbani, sababu ilijia kama mshtuko, ila lakini nilisikitika sana baada ya kupata hiyo taarifa na nikawa sina furaha kabisa. Ila kwa hali tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi angalau ndugu yetu tunaenda kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Kwa kusema kweli sina mengi sana, ila ndo hivyo, yani imeniuma sana. Ni mdogo wangu, nimemlea, namjua, nimekuwa naye toka Sabasaba maonyesho mpaka leo hii juzi ndo basi tu yani, na nimwombee tu Mungu amweke mahali pema peponi dada yetu mpendwa, tutazidi kumkumbuka daima.
Tunashukuru sana.
Asante.
Tuko na mwigizaji maarufu sana, amejishukulia umaarufu mkubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, naye leo hii amekuja kumsindikiza dada yetu mpendwa kabisa, dada yetu MAUNDA ZORRO. Brother yangu za leo.
Mambo vipi?
Shwari. Mlela, ukiwa kama familia tunafahamu toka muda mrefu sana ulikuwa karibu sana na MAUNDA. Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Kiukweli mimi nilikuwa niko nyumbani na taarifa nilipata kwenye mtandao, sema ukweli niliona, lakini nikasubiria kwanza ili niweze kuhakikisha, na basi baada ya muda kidogo taarifa zikawa zimeshaenea, na ndio hivyo leo tumejumuika hapa kumzika ndugu yetu.
Kitu gani kinakufundisha juu ya msiba wa dada yetu MAUNDA?
Kinanifundisha kwamba maisha mafupi na tupendane kwa kweli. Yeah.
Kitu chochote cha kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia?
Kiukweli najua msiba umegusa watu wengi sana, Watanzania wengi. Kwa hiyo ni kipindi cha majonzi kiukweli, na tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania katika kufariji familia, na kwa sababu ana watoto na watu wengine, yeah, tuwafariji kwa pamoja ili kidogo na wao wenyewe waweze kupata faraja.
Nashukuru sana.
Shukran.
Tulikuwa na kaka yetu Yusufu Mlela amezungumza vitu vikubwa sana kuhusiana na msiba huu wa dada yetu MAUNDA ZORRO kutoka hapa maeneo ya makaburini. Tutaendelea kukuonyesha kila kinachoendelea kuhusiana na msiba huu. Tunaona watu ni wengi sana, Harmonize akiwepo na watu wengine kibao ambao wako hapa leo hii kuja kumpumzisha dada yetu kipenzi kabisa MAUNDA ZORRO. Tuna mengi ya kuzungumza na mengi ya kukuletea, lakini tutakuletea kwa taratibu kabisa kutokana na watu, kwa sababu ni wengi, na tutajaribu kukuletea kile ambacho kiko kinaendelea kwa wakati. Ya, tunamuona legendary kabisa Dully Sykes naye akiwepo Maeneo ya makaburini Dully, naye akija kumpumzisha dada yetu mpendwa kabisa MAUNDA ZORRO. Na kama tunavyofahamu Dully Sykes ni legendary ambaye amefanya mziki wa bongo uweze kuwa na thamani kubwa sana, na tunafahamu pia MAUNDA ZORRO ni dada pia aliyofanya thamani ya mziki wetu wa bongo uweze kukua. Kwa mtu kama Dully hawezi kukosa kwenye kumsogeza upendo wake pia na kuwaonyesha Watanzania. So tunaona legendary naye ametokea kwenye msiba huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa msiba ni mkubwa na tumepatwa na tukio kubwa kama hili kwenye kipindi hiki kigumu cha Ramadhani. Tuko na legendary kabisa Dully, na tunataka tuzungumze naye machache kwa sababu naona sasa hivi mambo mengine yanaendelea. Brother Dully, sasa hivi salama kabisa.
Salama.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Pole.
Thank you na wewe pia.
Okay, Brother Dully, tunafahamu wewe ni legendary kwenye mziki huu, umeutoa mbali sana toka kipindi cha Julieta mpaka leo hii, na MAUNDA ni mtu ambaye amekukuta kwenye game. Tunataka tuzungumzie kwanza taarifa ya msiba ya MAUNDA ZORRO, ulikupata ukiwa wapi?
Nikiwa ndo najitayarisha kulala, nikapata taarifa ya mdogo wangu kwamba amefariki. Sikuweza kuamini, lakini nikapata uhakika baada ya kutumiwa zile picha za gari. Ndio.
Okay, kifo cha MAUNDA kimekufunza nini kaka mtu?
Sio cha MAUNDA peke yake bana. Vifo vingi vimetokea. Babangu mwenyewe amefariki, nimefunzwa vitu vingi sana kutokana na vifo. Kwamba binadamu unaishi, lakini mwisho wa siku lazima utamrudia muumba wako.
Okay, tuzungumzie sasa, amewaacha watoto bado wadogo na vitu vinginevyo, ukiwa kama kaka, na kuna kitu chochote labda unaweza ukatueleza na familia?
Kuhusiana na nini? Siwezi kuongea chochote kuhusu familia kwa sababu mimi sijui familia yake vizuri. Najua tu kwa sababu ni jamaa zangu na baba yake ni rafiki wa babangu na familia, yani wale ni familia kina Bi Pili Banana marehemu ni familia na sisi. Kwa hiyo nachojua hivyo, lakini siwezi kutaka kuniambia sasa hivi nizungumzie kuhusu watoto wake, familia yake, nitakuwa naongopa.
Okay, neno lolote la kuambia Watanzania kwa kipindi hichi kigumu ambacho kimetufika?
Sio Tanzania peke yake, mpaka familia yake. Kiukweli Mungu awape nguvu, ya awape nguvu na uvumilivu kwa sababu ni kipindi kigumu sana kwao.
Okay, asante sana brother Dully.
Shukran.
Tulikuwa na legendary Dully Sykes